Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jewel Complex na TLM, mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner Ministry. Nataka nilete neno la Bwana, na siku ya leo tunahubiriwa na tunaongozwa na wanajeshi ambaye walikuwa mahali hapa, wamekuwa sehemu yetu. Askari si maadui, maaskari ni watu ambaye tumezaliwa na wao, tumelelewa na wao, wametuzaa, ni wazazi wetu, na tukikaa pamoja nao nchi yetu itapona, kwa sababu hii kitu ambaye kinafanya kila siku askari wanajitoa uhai, wanatoa uhai kwa sababu wako na stress, wamekosa mahali ya kulalia kwenye kifua. Washeni wakuja katika nyumba la Bwana, na Mungu anaenda kuwabariki na kuwatenda mema.
Siwezi bila wewe. Oh, milimani, pengine milimani, utanituma mabondeni, pengine mabondeni, wataka tupeleke. Oh.
Wapigie makofi wana GSU. Piga makofi mazuri. Ninataka tukaweze kusimama tu hivyo na kupiga makofi mazuri. Madam Marcela Andanje SSP anapokuja kuleta neno la Mungu.
We shall share the word of God.
Tutaweza kunega neno la Mungu,
But even before we do that,
lakini kabla tufanye hivyo,
I want to introduce myself to you.
anataka kujitambulisha kwetu.
My name is Pastor Marcela Andanje.
Majina yake ni kama vile amesema.
Beyond that, I'm born again.
Zaidi ya hayo, ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu.
I'm spirit-filled. That's the most important thing in my life.
Hicho ndicho kitu cha maana sana kwa maisha yake.
I thank God for the vessel that the Lord has used to have you all gathered here. Bishop Edward Mwai, I salute you this morning. I thank God for you. I thank God that for you to gather, you must be gathered. Amen. Amen. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, I'm humbled to be among you. I'm humbled to stand here before you
Amenyenyekea kusimama hapa mbele yetu
and to bring the word of God that the Lord has rested in my soul.
na kuleta neno la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wake.
It's a word that creates newness in me.
Ni neno ambalo linajenga upya ndani yake.
It's a word that gives me power to continue.
Ni neno ambalo linampatia nguvu ya kuweza kuendelea.
It's a word that allows me to look to a better tomorrow.
Ni neno ambalo linampatia matumaini ya siku ya kesho.
And when there's opposition or turbulence,
Na wakati kuna upingamizi au vikwazo,
it tells me there's a rest ahead of me.
linamwambia mahali pa kupumzika mbele yake.
Praise God.
Amen.
Tumekuja kama watu ambao tuko uniform kushukuru Bwana, kusema ni asante Kwa wema na fadhili zake. Ni wengi wangetaka kuwa uhai siku ya leo, wanaofanya kazi na sisi, lakini kwa njia nyingine ama lingine hawakuwa mahali hapa, aidha wako kazini ama wameweza kupumzika wakiwa wanawalinda nyinyi wananchi. Huyu Mungu ambaye anaokoa askari, huyu Mungu ambaye anatulinda, huyu Mungu ambaye anatufanya kushindana na maadui tunapo curb crime, tunapoendelea kuwalinda, tunapokutana na wale majambazi, kile kitu kimoja ambacho kitumetufanya kuwa uhai siku ya leo ni Mungu. Kwa hivyo nataka kila mmoja wetu mahali pote ambapo uko, jikabidhi mbele ya Bwana, jikabidhi mbele ya huyu Mungu. Bwana asifiwe. Pasipo uwepo wa Mungu, hata upate mali na madaraka mingi namna gani, vitu vyote ni bure. Tuanze na Mungu, tukabidhi madaraka yetu kwa Mungu, tukabidhi mali yetu kwa Mungu, tukabidhi watoto wetu kwa Mungu.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Yes.
Na tukikuwa katika hiyo hali, Bwana anaenda kunena nasi. Today we shall look into the word of God.
Leo tutaangalia neno la Mungu.
We shall share the word of God.
Tutaweza kunega neno la Mungu.
Today, as we celebrate,
Leo tunaposherehekea,
I want us to celebrate and look at people who are ahead of us.
anataka tusherehekee na tuangalie watu walio mbele yetu.
They may not have been generous,
Wanaweza kosa kuwa wako na tabaka kubwa,
but we are looking at the woman,
lakini tunatazama dada Debora,
Deborah, a woman who heard from God.
mama ambaye alikuwa anasikia kutoka kwa Mungu,
A woman who heard from God.
mama aliyesikia kutoka kwa Mungu
A woman who took up leadership in military,
wakati alichukua majukumu ya uongozi katika jeshi, sio kutoka kwa kambi,
not from the barracks, not from the training,
sio kutokana na training aliyopata,
but in hearing the word of God.
lakini kwa kusikiza neno la Mungu.
At this time, there was trouble in Israel.
Wakati huu kulikuwa na shida Israeli,
They did not know what to do.
hawakuwa wanajua nini watafanya,
But she heard from God.
lakini alisikia kutoka kwa Mungu.
But she heard from God
Lakini masikio yake alisikia Mungu
and started to give commands.
na akaanza kupeana mashauri.
When you hear from God
Unaposikia kutoka kwa Mungu na ufanye vile anasema,
and truly do so, the ability to command
na uwezo wa kuweza kupeana ishara
is given unto you.
inapeana kwako mikononi.
Let us go to the book of Judges chapter 4.
Twende katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4.
Are you there?
Umefika?
Wave at me if you are there.
Inua mkono wako kama umefika hapo.
After Ehud died, the people of Israel again did what the Lord considered evil. So the Lord used the king Jabin of Canaan, who ruled Hazor, to defeat them. The commander of King Jabin's army was Sisera, who lived in Harosheth Hagoyim. The people of Israel cried out to the Lord. 20 verse 14. It says, Then Deborah said to Barak, attack! This is the day the Lord will hand over Sisera over to you. The Lord will go ahead of you. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
The Lord will go ahead of you.
Amen.
Verse 17 says, Meanwhile, Sisera fled on foot toward the tent of Jael, the wife of Heber, the Kenite. Sisera did this because King Jabin of Hazor and Heber's family were in peaceful terms. When Jael came out of her tent, she met Sisera. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kudeal navyo siku ya leo.
Amen.
There are things that the Lord will have to deal with them in your life and in my life today, once and for all.
Kuna vitu ambavyo Mungu anawenda kung'ang'ana nazo katika maisha yako na yangu leo mara moja na mwisho.
Because the word of God is not only written,
Kwa sababu neno la Mungu halijaandikwa tu,
it's practical in our lives.
ni neno la kutia katika maisha yetu.
We see the life of Deborah.
Tunatazama maisha ya Debora.
She was an ordinary woman,
Alikuwa mama wa kawaida,
a Hebrew woman.
alikuwa Mhibrania.
Hebrew women never went for war.
Wahibrania hawakuwa wanaenda vita.
But we see Barak, the general,
Lakini tunaona General Barak
telling her that if you don't go with me,
akiambia Debora, kama hautaenda na mimi sitaenda.
I won't go. He did not doubt if the words came from the Lord,
Hakukuwa na shaka kama neno limetoka kwa Mungu
that they would have victory.
ya kuwa atawapatia ushindi,
But he could not see how the victory would come.
lakini hakuwa anataona vile ushindi utakuja.
At that particular time, Deborah released a word.
Katika wakati huo Debora akanena neno,
She released a prophecy.
akatoa neno la unabii, tutaenda pamoja na wewe,
We shall go with you, but the honor shall come back to me.
lakini utukufu utarudi kwangu.
But Sisera will have to fall on the hands of a woman.
Lakini adui yako Sisera ataangukia mikono ya mama.
You are destined
Umetawaliwa kuua adui yako Sisera
to kill Sisera, who has been troubling your family,
ambaye amekuwa akisumbua familia yako, akisumbua watoto wako,
who has been troubling your children, who has been troubling this country.
akisumbua taifa letu.
The Lord is still waiting to use you where you are.
Mungu anataka kukutumia mahali uko.
As you prepare dinner for your family,
Unapotayarisha chakula kwa familia yako,
as you do everything else,
unapofanya majukumu yote, nguvu ya Mungu iko ndani ya kinywa chako.
the power is in your mouth. And you continue proclaiming the word of God.
Endelea kunena neno la Mungu.
The Lord will ensure that you shall live to see the difference.
Mungu atahakikisha kuona umeona utofauti.
And therefore, there's a reason why today we are talking about the power
Na kuna sababu siku ya leo tunaongea kuhusu nguvu
of allowing a prophetic word to work through you.
kukubali neno la unabii lifanye ndani kazi yako.
Rael was not where Deborah was.
Hapo sipo Debora alipokuwa,
They did not have television.
hawakuwa na runinga,
Nobody announced it on television.
hawakukuwa na runinga ya kutangaza matangazo.
She had not heard anything.
Hakuwa amesikia chochote,
But she had aligned herself with God,
lakini alijiweka katika laini ya Mungu,
because when the word of God is released,
kwa sababu wakati neno la Mungu limewachiliwa
it has power to change.
iko na nguvu ya kubadilisha.
The war was not won on the battle line.
Lakini vita haikushindwa katika gwaride pale.
The war was won when Deborah pronounced it.
Vita ilishindwa wakati nabii Debora aliinena.
The work of Barak, the army general,
Vita vya Barak yule aliyekuwa tabaka kuu ilikuwa imetimizwa.
was a fulfillment. They had to do a physical thing
Lazima wangefanya kitu kinachoonekana
that men believe in.
ili waweze kuamini.
But the war was won on the day the Lord released his word.
Lakini vita ilishindwa wakati Bwana aliongea.
So what am I here to tell you, brethren?
Kwa hivyo tunasema nini leo?
Is that the wars that you've been fighting
Vita unazopigana nazo zilishindwa kitambo.
are long gone. You are just about to enter
Uko tu karibu kuingia
into a rest of 40 years.
mahali pa kupumzika 40 miaka.
Therefore, I want you to join me
Kwa hivyo nataka tupelekane pamoja
to believe God that is bringing us to a situation, to a moment of rest.
ya kwamba Mungu anatuingiza katika mahali pa pumziko.
Because what has been troubling you,
Kwa sababu kile kinachokusumbua Mungu ameshaipambana nayo.
the Lord has dealt with it. What has been troubling you is already defeated.
Kile kinachokusumbua imeshashindwa.
The Bible tells us faith is,
Biblia linasema imani ni,
not faith will become,
sio imani itakuwa, sio imani ilikuwa.
not faith was, but faith is now
Imani ni sasa, Amina.
Bwana asifiwe. It happened in the Israelites' life.
Ilifanyikia Waisraeli.
Let us not take the word of God as a distant thing.
Tusione neno la Mungu ni neno la umbali.
How does it apply in your life?
Linafanyika aje maishani mwetu?
Pray.
Omba.
God answers prayers.
Mungu huwa anajibu maombi.
Amen.
Amen.
God will uphold you.
Mungu atakushikilia.
God will remove the shame.
Mungu ataondoa aibu
And you'll be walk again with that child.
na utatembea tena na huyo mtoto.
Is your husband still drinking?
Bwana yako bado anakunywa,
Is your wife still a mpango wa kando
bibi yako bado ni mpango wa kando ya mzee mwingine,
of another man? And you know it and you've been pretending?
na unajua lakini unakataa.
Pray the Lord will hear you.
Omba, Mungu atakusikia.
What we have read today, it ends up with a story of victory.
Kile tumesoma leo inaisha na ushindi wa Mungu.
In the book of Judges chapter 5, verse 31, it ends up with a declaration.
Katika Waamuzi 5 mstari wa 31 inaisha kwa kusema hivi:
May all your enemies die like that, like Sisera.
maadui wako wote wakufe kama Sisera.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Oh Lord. But may those who love the Lord
Lakini wale wanampenda Bwana
be like sun when it rises
wawe kama jua linapong'aa
in all its brightness.
katika ung'aafu wake wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
The children of Israel were oppressed for 20 years.
Waisraeli walifinyilika miaka 20.
It doesn't matter you've been oppressed for how long.
Haijalishi umefinyiliwa muda upi.
Because, like as Sisera told Barak,
Kwa sababu kama vile Sisera aliambia Baraki,
the Lord will hand Sisera over to you.
hii ndiyo siku Bwana atapeana Sisera mikononi mwako.
Sema, this is the day.
Sema this is the day.
It's going to be prophesied.
Ni vizuri kutabiriwa,
But it is more important to prophesy to yourself.
lakini ni vizuri zaidi kujitabiria.
So look at your neighbor with an attitude.
Kwa hivyo angalia jirani yako na attitude.
Don't look at me. Look at your neighbor with an attitude.
Usituangalie, angalia jirani yako na umwambie leo ndiyo siku.
And tell him or her, this is the day. Remind him this is the day
This is the day the Lord will hand
the Lord will hand Sisera.
Sisera.
Sasa mwambie aseme Sisera zake zote. Dakika moja.
Mwambie, wewe sema Sisera wako.
Sisera zako zote.
Sisera zako zote, zote.
Zote, zote. Zote.
Sisera wote, wote.
Zote. Amen. Hiyo ingine utaenda kusema nyumbani, eh?
Hiyo ingine tutasema nyumbani, hata ya ndoa.
This is the day the Lord will hand Sisera, rudia hapo,
This is the day the Lord will hand Sisera
over to you.
over to me.
The Lord will go ahead of you.
The Lord will go ahead of you.
Amen.
Amen. Amen.
Salamia, mwambie Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
And as you do that, I believe it's done in your life.
Na tunapofanya hivyo tunaamini imetimia.
As you do that, I know the Lord will come through for you.
Anajua Mungu atakuja mbele yako.
As you do that, I know the Lord will give you rest.
Mungu atakupatia pumziko.
My fellow officers, as we go out to curb crime,
Waofisa wenzake tunapoondoka nje,
the Lord will give us a word.
Mungu atatupatia neno.
The Rhema word of where the criminals pass.
Neno la Mungu ambapo maadui wako.
We shall not go to Mwiki when they are in Kasarani.
Hatutakosea kwenda Mwiki wakiwa Kasarani.
We shall not go to Kiambu when they are on Thika Road.
Hatutaenda Kiambu maadui wakiwa Thika Road.
There will be a specific word.
Neno la Mungu.
The Lord is in business of raising us up.
Mungu ako katika biashara ya kutuinua.
The troop that was led by Deborah, who were led by Deborah, none of them died.
Wanajeshi walioongozwa na Dibora, hakuna yeyote aliyekufa, lakini yule upande mwingine wote walikufa.
But on the other side, they all died. It doesn't matter who they are.
Haijalishi ni nani,
It doesn't matter what skills they are using.
haijalishi umaarufu wao,
It doesn't matter the equipment.
haijalishi silaha, lakini neno kutoka kwa Bwana, neno la Bwana
But the word from the Lord. But the word from the Lord will rescue on the day of oppression.
Itakuokoa wakati wako wa shida.
Will come through for you when you can't.
Itakusaidia wakati hujiwezi.
The word from the Lord, it will give you power to continue.
Neno kutoka kwa Mungu itakupatia nguvu kuendelea.
Will give you power to continue.
Itakupatia nguvu kuendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni OCPD Kasarani. Sitaki kutoa hotuba ndefu kwa sababu tayari umelishwa neno, umeelezewa maneno mengi, na kwa vile kuna yule ambaye atakuja kunena kwa niaba cha kikosi cha polisi chote, yangu nitasema tu mawili, ya kwamba Kasarani Division tuko na uhusiano mzuri sana na hili kanisa ikiongozwa na Bishop Mwai. Nimekutana naye leo, lakini sifa zake nilianza kuzisikia mbali kwa sababu nimekuwa Meru. Vile mwenzangu kutoka kwa Administration Police amesema alipewa viti, hata sisi pia tulipewa. Tena ni za red kama hii carpet. Okay. So ningependa kuwashukuru nyinyi watu wa kanisa hili mkiongozwa na bishop wenu kwa ukarimu wenu. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, kama vile ndugu yangu amesema, naitwa Kibiga wa Muturi. Nampenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana aliniita, kwanza akaniita kuwa askari. And so my first calling is to be a police officer. Na nikiwa askari miaka kama 35 imepita, akaniita niwe Mkristo. Kwa hivyo nikikutana na wewe ukifanya makosa, kwanza nitakukamata, alafu nikuombee baadaye. Bwana asifiwe sana. Nashukuru OCPD wetu Mr. Kimani, ni mtu ambaye nimejua kwa muda wa miaka mingi sana, tumefanya kazi naye hapa Nairobi, najua amefanya kazi sehemu tofauti katika taifa letu, na ningependa kuhakikishia kwamba in Mr. Kimani you have an officer and a gentleman. Vile vile ningependa kumshukuru Madam Adaje kwa kushiriki neno la Bwana pamoja nasi. Nimemjua kwa muda mrefu tangu wakati alipookoka, tumewahi kutembea sehemu tofauti naye, and I really thank God to see how God has worked through her. And for more than 20 years, the Lord has used her in a very, very mighty way. Biblia inasema in John 3, verse number 4, that I was glad to hear that my children are walking in the truth. And I have seen Madam Adaje change and walk in God, and God is seeing her. And you have a testimony even of the people that you have seen turn to the Lord this morning. Jambo la tatu, I want to take this opportunity to sincerely and humbly thank the Bishop, Bishop Edward Mwai. For us to be here today, it has taken his commitment and love for men and women in uniform. Not only this year, but it is something that has been happening every year. We have been invited here to come and participate and be part of this service. Bishop Mwai, the pastoral team, the elders and the other leaders, together with the congregation, I want to take this opportunity. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya vikosi vyote vinavyowakilishwa hapa kutoa shukrani zetu ya kwamba mnatutambua, mnatambua kazi tunayoifanya. We do not take this for granted. This service is not a police service. Tuko na vikosi vyote ambazo huwa zinavaa uniform zikiwakilishwa hapa, na ibada hii imeweza kutengwa kwa ajili ya sisi zote. Inspector General aliweza kutumiwa barua na Bishop Mwai na akaniita. Kama vile mnavyojua, tuko na Inspector General mgeni, Mr. Hilary Mutyambai. Wakati alipopata barua aliniita na akaniuliza kama ninaelewa na kujua juu ya ibada hii, na nikamwambia nimekuwa nikihusika, nimewahi kuhubiri hapa, and so I know what happens, and I briefed him About what happens during this service. Na akaniambia kwa vile hangeweza kuja kushiriki, akaniambia nije nimwakilishe, nilete salamu zangu zake kwenu na hasa kwa kanisa na wa viongozi wa kanisa, na kusema kwamba nashukuru kwa kazi mnayoifanya. Kama vikosi vya usalama hatuwezi kufaulu katika kazi yetu bila ushirikiano wenu kama Wakenya na hasa kutoka kwa Wakristo. Na tunaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kuungana mkono ili tuweze kufanya taifa letu kuwa salama. Na tungependa Wakristo wawe katika mstari wa mbele kuweza kusimama nasi na kuweza kutuongoza kuweza kupigana na uhalifu katika nchi yetu. Taifa letu liko salama. Na kwa vile singependa kujipenda, na kama vile nimesema, hii sio ibada ya polisi peke yao, na ningependa kuomba kwa unyenyekevu wale wote wanaotoka kwa military, kwa army, kwa air force, kwa navy, na wale wanaotoka kwa police, Kenya Police Service, Administration Police Service, the DCI, wale wote wanaotoka kwa prison service, tuko na watu kutoka kwa National Youth Service, tuko na watu kutoka kwa Kenya Forest Service, vile vile tuko na Forest Service. Have I left any other service? Ningependa kuwaomba tafadhali all the officers together with their family. And so we want to say once again we are very, very grateful. Tuna shukrani tele kwa kuturuhusu kuwa pamoja nanyi, kutupatia nafasi kuongoza ibada. This does not happen every day. Most churches are very protective of their pulpit, but Jesus Winner is open to us. Na tunashukuru kwa kutupatia nafasi hii kuweza kushiriki na kuwa nanyi. Kwa hivyo asante sana, Bwana apate kuwabariki. Bishop Mwai, we are so, so grateful. Thank you very much.
God bless you. Amen. Mtazamaji wangu, mmeona yale wanajeshi wamehubiri, vile walikuwa na kazi mzuri. Mungu awabariki na Mungu aonekane hata wale hawakukuja wote, na Mungu atawabariki sana. Na tena ningetaka nikumbushe watu wetu ya kwamba kesho tuko na anointing, tukuje mapema. Jumanne na Jumatatu tutakuwa na ukombozi, na Mungu aenda kuwabariki na kuwatenda mema. Na tena nikimalizia, nataka niseme tena, viongozi wetu tuache kuleta mtengano katika viongozi katika nchi yetu, tuache kuleta utengano katika wananchi, kwa sababu wananchi wako na shida, wako na njaa, hawataki ile mambo ambayo inaendelea kila wakati ya mzozo. Washeni tulete watu pamoja, na Mungu aende kutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuinua Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu, umejaa neema na umejaa fadhili, umejaa utukufu. Tunaombea nchi yetu ya Kenya. Asante kwa mvua ambayo inazidi kunyesha. Baba, tunakushukuru, upokee sifa na upokee shukrani. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, ukazidi kutuponya, ukazidi kutubariki. Baba, komboa nchi yetu ya Kenya, komboa viongozi wote Bwana majeshi, washa Bwana ukaponya wale kwa mahospitalini, hata wale wamefungwa magerezani Baba, ukawatembelea na ukatenda mema juu ya maisha yao. Tunaamini na kuponya nchi yetu na ushindi utukufu na kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.